Oye, angalia, toa gari nyuma wewe nipite bana.
Eti nini? Tangu lini Mkristo anaongolesha Muislamu hivyo? Eh? Hebu rudisha gari yako nyuma bana, nataka kupita mimi. Bibi yangu amezidiwa hapa.
Wewe Muislamu, nimekwambia rejesha gari yako nyuma, bosi wangu anaumwa. Si urejeshe? Eh?
Mimba ya mke wangu bado dakika 10 peke yake. Sina muda wa kupoteza hapa.
Wewe unasema mke wako kumebakia dakika 10 peke yake.
Rudisha gari yako nyuma.
Mke wa bosi wangu amebakisha dakika 3 tu. Rejesha gari yako nyuma, bosi wangu.
Nafa! Nakufa! Nakufa mimi jamaa wangu! Nakufa!
Asalamu alaikum.
Poa.
Subhanallah, kaka. Mimi nakusalimia salamu alaikum, wewe wananiambia poa.
Sijali kwa hilo, kwa sababu bado salamu zenu sijazishika vizuri, but usijali kwa hilo.
Oh, nataka kuniambia wewe ni Mkristo?
Bila shaka, naitwa Noah.
Ah, samahani, sikujua. Nilikuwa naomba kupigwa picha.
Hapo umefika sehemu yake. Karibu mbele. Karibu. Lakini bado hujaniambia jina lako.
Naitwa NURAH.
NURAH,
Ah, NURAH.
unamaanisha NURAH Ayub?
Eh, babangu anaitwa Ayub. Kwani wanifahamu?
Ndio, mamangu ameniambia kuhusu, lakini hilo tutazungumza baadaye.
Mbona wanichanganya? Ni habari gani hizo?
Tutalizungumza baadaye. Naomba tuendelee na picha.
Haya.
Hutajali, naomba namba yako ya simu. Ah, asante.
Ha, tuendelee kunipiga picha basi, nachelewa nyumbani.
Okay.
Ameniambia hayuko tayari kwa sasa. Hakunipa sababu.
Jaribu kuniulizia kama
Kwenye mtu sidhani, ila yule ni mwanamke, ipo siku
Hebu fanyia uchunguzi, kama na mwanaume basi nijue cha kufanya.
Ila usifanye kitu kibaya.
Ndio sawa. Hivi unadhani naweza fanya kitu kibaya kwa mwanamke nikudanganya?
Abdul, nakujua kutoka majuzi, najua hasira zako ni fupi, huwezi kuzizuia.
Wewe niamini.
Haya, sawa, acha niende basi, nitaona siku nyingine.
Ah, sawa, haina shida.
Haya.
Hivi nikuulize, ni njia gani mwanaume anaweza tumia ili kumpata mwanamke tena bikra?
Huyo mwanamke kumpatapata vipi yani? Ongea ueleweke.
Kuna mwanamke nimetokea kumpenda sana, lakini sijui nampatapata vipi.
Mwanamke yupi huyo?
Nura Ayub.
Oh, yule ustadha yule.
Ewa ndo huyo sasa.
Mwanangu yule asije akajua tu watu tunapiga zile maskanki yule. Alafu nikuulize mwanangu, wataka kumweka ndani ama unataka kula usepe?
Ah, msela. Yule si mtoto wa kula usepe. Yule na kuweka ndani, nataka kumuoa yule.
Hapo mwanangu, tuma tu mshenga.
Mshenga.
Tuma mshenga.
Hivi unajua mshenga si paka barua?
Ndio hivyo.
Sasa hiyo barua tutapeleka vipi kule?
Jiongeze mwanangu. Alafu kumbuke mkono mtupu haulambwi.
Ah, sasa hapo tunafanyaje?
Ati tufanyaje? Mimi ndo naoa ama ni wewe unaoa?
Sasa nikataa.
Siwezi kukataa, wewe ni mwanangu. Nakukataa vipi?
Haina noma. Kama una point hivi.
Ndio hivyo mwanangu. Harakisha tu mambo yawe sawa upate mke.
Ah, sawa. Hebu kwanza nicheke ndovu wawili hapa.
Barida mwanangu, haina noma.
Hivi wewe unapanga lini kuoa pia wewe?
Mwanangu kusukua mimi. Mungu akipanga.
Ah, msela.
Mungu akipanga.
Wewe unamjua Mungu naye?
Yuko Mungu. Sione na mambo yote. Mungu yuko.
Acha.
Ndio hivyo.
Hazijashika lakini.
Hazijashika mwanangu. Hazijashika.
Haina noma basi, ama vipi?
Hapo.
Sasa si poa basi, mimi kuna mata kwa hivi nikamchekichekiwa mwana. Hata kama ni kwa road mimi nimwotee basi niongee naye.
Poa.
Unaelewa bwana?
Tutalingana mwanangu.
Poa bana, fiti. Baadaye. Poa, baridi.
Haya.
Mamake Noah, mbona umeacha kwenda kanisani siku hizi?
Abe mume wangu. Hata sina jambo lolote mume wangu, ni uvivu tu siku hizi. Lakini nakuahidi Jumapili ijayo nitaenda.
Sawa, fanya bidii huwe unaenda kanisani kwa sababu maombi ni muhimu sana kwa mwanadamu kama unaishi. Mtangulize Mungu mbele. Mambo yako pia yatanyoka vizuri.
Sawa mume wangu, nakuahidi.
Huyu Noah siku hizi sijamuona na siku ya nne. Vipi, yuko kweli?
Noah yuko, sema tu mnapishana. Yaani ukitoka tu na yeye anaingia. Akiingia wewe huwa tayari ushatoka. Ndio hivyo. Na juzi pia ameniambia kuwa amepata tenda ya kupiga mapicha maharusi. Ndio maana ako busy ampatana.
Oh. Kumbe bado anaendelea na hizo kazi zake za kupiga picha.
Ndiyo.
Ah, lakini hizo kazi mimi sipendezi nazo kabisa mke wangu. Ilikuwa nataka mwaka kesho ikiwezekana nimpeleke Garissa pale chuo kikuu akaanze masomo ya uwakili.
Mume wangu, uwakili tena?
Ndiyo.
Kwani hakuna masomo mengine?
Ungemwacha tu ende afanye huo uwakili. Kwa sababu hii kazi ya kupiga picha atapiga mpaka lini?
Mume wangu, mimi mambo ya kotini huwa siyapendi. Huoni kuwa wataka kuniponzea mwanangu wewe mbeleni? Kama hakuna masomo mengine, ni afadhali ukamwacha huko huko kwa mapicha picha yake.
Basi ni sawa. Mimi naomba ukaniendelee chai, nataka niende nikaoge ili nije niende kazini.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, nitafurahi sana kama endapo utatokea unielewe.
Lakini sio rahisi hivyo Noah.
Kwa nini sio rahisi? Unataka kuniambia bado uko pale pale kwenye dini?
Ndiyo. Kwani waliona jambo rahisi wewe hilo? Kwanza kwenye dini yetu ya Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu hastahili kuolewa na mwanaume wa dini nyingine isipokuwa akiwa Muislamu.
Nataka nikwambie kitu. Endapo utakubali na kunipokea, basi nakuahidi nitakuwa Muislamu.
Kweli?
Trust me.
Lakini haistahili ukuwe Muislamu kwa sababu ya mtu. Inatakikana ukisilimu, usilimu kwa sababu uko na nia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukisilimu kwa sababu yangu mimi, ile siku tutakayoachana, basi utarudi kule kule kwa Mkristo. Lakini ukisilimu kwa sababu ya Mungu, imani yako itabaki pale pale.
Umeongea vizuri na nimekuelewa. Sasa wanaambiaje?
Kuhusu nini tena?
Kuhusu mimi kuwa na wewe?
Sawa, nitakujibu. Nitakujibu jioni.
Kwa nini siwe sahi Nura? Hivi huoni kuwa utaniumiza? Kwa sababu nitakuwa na hamu nyingi sana ya kutaka kupokea jibu kutoka kwako.
Lakini jioni sio mbali.
Labda nikutolee mfano. Ikiwa itatokea wewe ni daktari na mimi ni mgonjwa wako, na nimekuja kwako kwa ajili ya kupata matibabu, lakini hukunitibu, ukasema muda hauruhusu, na baada ya muda nikafariki, hivi unaona kuwa itakuwa umefanya sawa?
Kwa hiyo Noah, unataka kuniambia ukisubiri mpaka jioni utakufa?
Hata kama sitakufa, lakini moyoni nitakuwa nimesononeka sana.
Ila wahenga wanasema baada ya dhiki ni faraja. Kwa hivyo mimi Nura na kuahidi faraja baada ya dhiki.
Yusra, Yusra mwanangu.
Naam mama.
Njoo. Mwanangu, jana ulisema una mazungumzo na mimi. Haya, niambie sasa.
Oh. Ni swali tu nataka kuuliza mama. Surprise.
Jennifer.
Naam.
Umekuja saa ngapi?
Hivi ni kitu gani kinamfanya mwanaume kuoa bibi wa pili licha na dini kuruhusu?
Vizuri kuniuliza mwanangu. Ila mara nyingi tamaa ndo zinawafanya wanaume kuoa mke wa pili. Ila wanawake pia huwa mara nyingi pia na sisi huwa tunasababisha mwanamume kuoa mke wa pili.
Sababu zipi mwanamke ndo huwa itakuwa ndo sababu?
Mwanamke husababisha kihivi mwanangu. Unajua Mara nyingi mwanamume wakati wa tendo la ndoa ikifika hapo, mara nyingi pengine mke wake yuko jikoni anamuita mama fulani njoo, yeye anamjibu hivi mara vile, na pengine akiwa ule wakati wake pengine wako chumbani usiku wameketi wametulia, mara nyingi mwanamke huwa hawajibiki pale. Alafu mbona leo una maswali mazito hivyo mwanangu unaniuliza?
Kitambo sana, hata nishamsaidia mama kupika, nikaoga, nikasema ngoja nikusubiri.
Asante kwa kumsaidia mamangu.
Nafanya yote kwa ajili yako mpenzi.
Kweli.
Ndio.
Asante pia. Alafu mbona umenisubiri mpaka wakati huu?
Nimekusubiri sababu nakumiss. Nitamani kukuona tu mpenzi.
Asante pia kwa hilo. Ila huwa nafurahia sana ninapogundua kuna mwanamke ananipenda kwa dhati.
Alafu vipi ile ahadi yetu? Uliniahidi kuwa tutaoana.
Kuhusu ndoa kuna mipango ambayo bado nataka niweke sawa. Ikishafika itafanyika anytime any day, utaona.
Wow, nasubiria nitafurahi hiyo siku ikifika.
Kwa sababu mwanaume anayenitaka mimi ni mume wa mtu. Sasa sijui amekosa nini kwa bibi yake hadi kunifuata mimi.
Acha nikwambie mwanangu Yusra, pengine huyo mwanamume anatafuta furaha yake, pengine pale nyumbani kwake kwenye ako kuna matatizo fulani ndio yanamfanya yeye kuamua kuoa wewe mke wa pili. Mwanangu, sio kila mwanamume huoa mke wa pili, hapana. Ni kulingamana pale nyumbani kwake venye kuko, ila kuna wengine ndivyo walivyo.
Hello, NURAH. Poa, mambo? Ya, nimefika salama nashukuru. Wewe pia umefika? Ah, okay, sawa, niambie, niambie. Kweli. Naomba urudie tena. Okay, asante. Nitakukall baadaye please. Okay. Bye.
Ni nani huyo?
Ni NURAH.
Mbona jina la Kiislamu?
Yeah. Ni mwanamke tu wa Kiislamu. Kuna kazi fulani amenipatia. Kuna kijana anamtaka, so ni rafiki yangu. Nataka nimuunganishie. So lakini achana naye, tuzungumze kuhusu mimi na wewe.
Kwa hiyo mwanaume akipata tendo la ndoa ama heshima ndio hutulia kwa mkewe.
Mwanangu, linategemea.
Kivipi?
Mwanangu, una maswali mengi sana leo, muda wako bado. Ukifika mwanangu, nitakwambia kila kitu, maana si kila mwanamume mwenye hutaka kuoa mke wa pili. Kuwa makini mwanangu na hawa wanaume, kwa sababu wengine wanauliwa tu na tamaa.
Vipi kwa mfano itatokea siku yetu ya ndoa imefika nikakuoa, utatoa shukurani gani kwa Mungu wako?
Nitatoa sadaka
Sadaka gani?
ya kiasi cha pesa chenye nitakuwa niko nacho.
Pesa. Jambo zuri.
Na wewe utatoa nini?
Mimi natoa nini wakati ushatoa?
Na sadaka ni yangu, wewe bado hujatoa.
Hapana, maandiko unatoroka
Sasa anayetoroka maandiko kati ya mimi na wewe sababu.
ni wewe, kwa sababu wakishaona wawili wanakuwa mwili mmoja. So ukitoa, nimetoa, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
Sawa, inshallah natamani hiyo siku ifike mpenzi jamani.
Kweli. Tuombe Mungu, itafika na itakuwa poa. Sawa. Mimi nahisi uchovu sababu nimetoka mbali, so naomba kama utakuwa na maji moto hivyo
Sawa, wewe jitayarishe.
nikande nitafurahia.
Acha nikakuwekee maji, uoge, alafu nikukande mwili mpenzi.
Okay, basi nakusubiri tena nikachukua.
Ni sawa.
Okay.
Yusra, hebu njoo mara moja mwanangu.
Naam baba.
Kuna wageni watakuja hapa nyumbani leo. So nataka watengenezee juisi huko ndani.
Nishatengeneza kuanzia saa 4 asubuhi. Kwani wamesema watakuja saa ngapi wageni?
Naona muda wao ushafika tayari.
Mwanangu,
Abe mama.
mmefikia wapi ule mpango wenu wewe na Nuru?
Kuhusu nini mama?
Si kuhusu harusi ama?
Mama, mimi sijui, maana mwanao amekuwa mtu wa kupitisha pitisha kila mwezi, sijaelewa chochote.
Wewe unaokoka?
Ndiyo mama, mimi nimeokoka.
Mlango unabishwa, nadhani ndo wao wamefika. Nenda kafungulie.
Karibu. Wa alaikum salam. Mzima. Karibu.
Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi mzima?
Nashukuru alhamdulillah. Mzima kabisa.
Nyumbani hapa?
Kwema kabisa. Na kutokako?
Mimi salama.
Karibu, karibu kesho.
Asante, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sasa kama umeokoka, wewe ni Mkristo kweli kweli, umeshikilia dini. Hivi mnavyoishi wewe na mwenzako kidini unaona iko sawa?
Si sawa mama, lakini nitafanyaje? Nimechoka, nimesubiri mwanao hadi sasa sijaelewa chochote. Basi mama niingilie, nampenda sana mwanao.
Kwani wewe una miaka mingapi?
28 mama.
Sasa kwa umri huu uliokuwa nao, miaka 28, yaani umeshindwa kabisa kumshawishi huyu Noah akufungie ndoa.
Naam ustaz, karibu.
Asante, nimekaribia. Naam, Shekhe,
Naam.
nimekuja hapa na ujio wangu huu si ujio wa kukaa sana, sababu nitachelewesha swala na pale msikitini niko peke yangu, msaidizi wangu kidogo ameondoka.
Ndio.
Ujio wangu huu, kuna yule kijana mmoja anamuita Abdul Kombo, kama unamfahamu babake alifariki mwaka jana, tulimzika kule chini Kondeni.
Ndio. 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 Namfahamu, naam.
Naam. Alipata kuniita na kunieleza jambo fulani hivi, na mimi nikaliona ni la kheri shekhe.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni vizuri bila kupoteza wakati, ni kuwa anataka kumtolea posa mwanao NURAH.
Nangu Nura.
Naam, na nikaona ni jambo la kheri kusema la kweli, na ni sunna.
Jambo la heri kabisa kabisa, suna Bwana Mtume hiyo.
Kwa hiyo ametoa posa na barua yake hii hapa. Yaani ikiwezekana hata tuwafunge ndoa wawe mke na mume wa halali, na barua yake hapa.
Ndio. Mashaallah, ndio.
Naam.
Naam, barua nimekubali, nimeipokea, lakini bado mpaka tumuulize muhusika. Muhusika ndio tupa majibu kamili. Akikubali yeye, inshallah jambo la heri, pesa wazazi ni kumeridhia, maana huyu kijana amefuata njia nzuri sana kwenye Uislamu anataka. Unaona, so ameleta posa. So mimi kama baba wa Kiislamu lazima kwanza nikutane na binti yangu nimuulize kwamba hii posa anaijua ama amependa kitu kama hicho, alafu ndio tutajua tutafanya nini.
Ni sawa.
Sasa kwa umri huu uliokuwa nao, miaka 28, yaani umeshindwa kabisa kumshawishi Noah ama kumlazimisha akufungie ndoa.
Mama natamani, lakini sasa sielewi nifanyeje mamangu.
Hai.
Nielewe tu, niutetee, nisaidie mamangu, nampenda mwanao.
Sawa sawa mwanangu, kwa saa hii chakula kiko tayari. Ukisikia njaa enda jikoni ukaweke.
Mama, mimi nimeshiba, labda nimwekee Noah chumbani kwake.
Haya, sawa. Baadaye mimi nitatoka. Naelekea sokoni kwenda kumnunulia babako maua.
Maua ya nini tena?
Ha? Kwani huna habari kuwa kesho kutwa ni siku ya maua?
Sina habari mimi, labda unipewe mama.
Noah analijua hilo. Hata yeye ndo amenikumbusha kuhusu maua. Alafu pengine atakusurprise.
Wow, ma, yaani nitasikia raha, yaani nitafurahi kweli kweli mamangu jamani, labda ataniletea.
Haya, sawa mwanangu, mimi naenda.
Haya.
Yusra, Yusra mwanangu.
Naam baba.
Dada yako yuko wapi?
Ndio huyu hapa.
Ah, mwite uje hapa.
Haya. Naam baba, tumefika.
Mama Noah, Mama Noah, nakuomba mara moja tafadhali.
Naje.
Hivi mwanao yupo kweli ndani? Naomba unitie, nina mazungumzo naye, nataka tufanye kikao cha dharura kabla nitoke.
No. No. Njoo. Mbona umekaa mbali? Njoo keti hapa.
Mganga! Mganga! Mganga!
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa lengo la kuita hapa, jana Ustadh Juma ameleta barua ya posa hapa, na sisi, mimi na mama yenu, kama wazazi wa Kiislamu tukikubali ile posa, lakini nikamwambia mpaka nimuulize mhusika mwenyewe wa hii posa kwamba anaitambua, anaikubali ama ni vipi. Sasa mwanangu Nura, unajua nini kuhusu posa ya Abdul Kombo?
Hapana baba.
Mimi ndo nimekuita. Nimesikia siku hizi umeanzisha mahusiano na mtoto wa mzee Ayub. Je, ni kweli ama ni uongo hizi habari?
Kitu gani?
Joan. Tajie.
Wauliza mtoto gani? Kwani hujui mwenye unafuatana naye?
Acha nikutajie basi Nura.
Vipi mwenzetu? Mbona kimya? Ama ni kweli?
Ndio baba, ni kweli.
Nura mwanangu, nakuuliza tena, unaijua posa ya Abdul Kombo?
Kwa sasa siko tayari baba.
Kwa nini hauko tayari?
Mwenyewe tu.
Bila sababu yoyote tu.
Nipatie muda nifikirie.
Wa siku ngapi?
Nikiwa tayari nitakwambia baba.
Mimi nimekupa siku 3 unipatie majibu, tena majibu ya kiakili.
Sawa, nitaleta.
Nura mwanangu.
Naam ma.
Ina maana uko na mwanamume?
Hapana ma.
Nura.
Naam.
Nayaona majibu yako hayako sawa kabisa.
Niko sawa, usijali mama. Ni kwa sababu jambo la ndoa ni geni kwangu.
Nura mwanangu, nakuona uko na wasiwasi mwanangu. Ndoa ni jambo la kheri na inapaswa mwanamke wa Kiislamu kuolewa akifika umri fulani mwanangu.
Sasa ma.
Baba.
Naam mwanangu.
Naweza kuuliza swali?
Ndio, uliza mwanangu Yusra.
Noah, wewe ni wa dini gani?
Christian mama.
Na huyo Nura?
Muislamu.
Kwa hivyo ni kipi usichokielewa hapa? Unafanya kusudi, si ndio?
Hapana mama, lakini nimejikuta tunampenda.
Umejikuta tu unampenda. Kwa hivyo ina maana hujaelewa?
Ndio. Sijaelewi kabisa.
Hivi una akili wewe? Unajisikia unachokiongea? Ha?
Sasa nisikilize hapa. Katisha mahusiano yako na huyo msichana Muislamu.
Alafu chenye ninataka kusikia wewe katika mahusiano yako ni Jennifer peke yake. Umenipata?
Ndio, nimekupata.
Na tena kama utaendelea hayo mahusiano yako na huyo msichana wa Kiislamu, sahau kuhusu hii familia yangu. Sahau kabisa kuhusu mimi.
Mume wangu,
unataka kumlaani mtoto?
Basi asifikie huko mume wangu, usimpe laana. Ushamueleza amekuelewa.
Sisi ndio wazazi wake.
Laana ni ya kazi gani tena?
Anatakikana sisi tusikize.
Ni ukweli, lakini haina haja tumpe laana. Noah mwanangu, unajua katika dini yetu haifai mtu kuwa na mahusiano na mtu ambaye hawako dini moja. Unataka kusema ulijui hilo?
Mganga, nahisi ile dawa yenye umenipatia imeisha nguvu. Maana Noah hanipendi tena. Mganga, nisaidie.
Umekosea masharti.
Sijakosea mganga.
Umekosea masharti.
Nilifanya chenye uliniambia
14 haijapita hata siku 7. Umeharibu kila kitu Jennifer.
Mganga nisaidie.
Umelala naye.
Ndiyo mganga.
Nimekwambia usifanye tendo lolote lile la kimapenzi naye. Umelala naye, ukakula naye, ukamwogesha Jennifer.
Mganga nisamehe, ni hisia, nimempenda sana. Nisamehe mganga, nilimpenda, nimeshindwa kujizuia. Nisaidie mganga.
Sasa liko sharti moja peke yake hapa, na utakaposhindwa kufanikisha hilo Jennifer, kitakacho kukuta hutakuja nilaumu.
Nampenda.
Kwani ndoa ni lazima?
Hapana, ndoa si lazima, ni suna. Kwa nini umeuliza hivyo?
Kwa sababu Nura ni kama hajaridhika na hili jambo.
Mimi nimetoa siku 3 peke yake. Siku ngapi? Siku 3 peke yake. Endapo hataleta majibu ya kueleweka, mimi nitamwozesha hivyo hivyo.
Lakini mimi niko na mwanaume ba.
Mwanaume?
Mwanaume gani ambaye sisi wazazi wenu hatumtambui?
Anaitwa Noah.
Noah. Noah huyu huyu mpiga picha.
Ndiyo ba.
Mkristo.
Subhanallah mwanangu. Mkristo kwa dini hii yetu ya Kiislamu wapi na wapi mwanangu? Nura mama kweli. La ilaha illallah. Mungu wangu, mume wangu.
Najua mama, lakini kuna uwezekano wa kumshawishi na kukubaliana naye akawa Mkristo. Vipi kama itatokea mimi nikamshawishi na akaingia kwenye dini yangu, sote tukawa Kristo na nikamuoa, bado itakuwa nimefuata maandiko?
Hivi unajisikia unachosema wewe? Ama unaropoka ropoka tu kwenye mdomo wako? Na vipi kama wewe ndio utageuzwa kuwa Muislamu?
Itakuwa ni maamuzi yangu pia.
Sawa mganga, niko tayari kufanya chochote.
Uko tayari?
Sitakuangusha mganga, niko tayari, niko tayari mganga.
Uko tayari? Unatakiwa uletee manyoya ya kuku mweupe hapa na njiwa aliye na mkia wa kijani hapa baada ya masaa 3 peke yake.
Mganga, nitajitahidi, nitatafuta kadri ya uwezo wangu. Nitaleta mganga.
Utakaposhindwa kitakacho kukuta usikuje kunilaumu.
Sawa mganga. Mganga nisaidie sawa.
Potea! Potea!
Sasa umesema Noah ameenda wapi?
Noah kusema kweli leo hajaingia, kutoka kidogo. But I don't know what your plan is.
Sawa, acha nimsubiri hapa.
Eh? Haya, sasa haina shida. Unaweza kaa tu. Make yourself feel at home, eh?
Asante.
Yes. Yes, karibu.
Mambo kaka.
Poa poa sana.
No, nimemkuta.
Noah ametoka kidogo. Yeah.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Jennifer, karibu.
Naam. Asante. Nimekutafuta kwa simu, simu yako haipatikani. Shida ni nini?
Simu yangu ilikufa kidogo, lakini nimeiweka chaji. Yeah.
Ah, ni sawa.
Sawa, nitakutafuta nyumbani tutaongea. It's okay?
Sawa, bye.
Okay, bye.
Bye.
Babe, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nakutafuta chumbani sikuoni, kumbe uko huku.
Ya, niko huku. Unajua sikutaka kukuamsha kwa sababu nimeona umelala. Sasa nikaona acha nimwache mpenzi wangu atulie. So nimekuja huku kidogo naangalia mazingira. Na halafu kuhusu lile swala letu la passport, tayari nishalishughulikia na karibuni sitafika hapa muda si mrefu.
Noah! Noah! Mama Noah! Mama Noah!
Abe.
Njoo tafadhali mke wangu.
Kuna agent ambaye nimedili naye atazileta. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujiandaa kuoga kwa ajili ya safari.
Tunaenda nchi gani kwani?
Mimi nimechagua kwenda Tanzania. Yeah.
Lakini si ni mbali huko.
Wewe ilikuwa waonaje? Unataka kumaanisha wataka iwe hapa hapa Kenya?
Kama hakuna ugumu.
Kuna ugumu hapa Kenya, ni uzito sana mpenzi wangu. Kwanza umesikia wapi mtu anatoroka kwao kisha anajificha kwao? Hapa nje ni Tanzania tu.
Lakini babe, Tanzania ni mbali. Alafu Tanzania sisi ni wageni, huko tunaenda kukaa kwa nani ama tunaenda kuishi vipi? Umelifikiria hilo?
Nimelifikiria vizuri, na kuhusu hilo toa shaka kabisa. Mimi kwa akaunti yangu niko na 200,000, so tutatumia hizo kipindi utakuwa Tanzania. Na pia mimi Tanzania si mgeni sana, nishaishi huko unajua. So toa wasiwasi, usiwe na hofu katika hilo.
Kuanzia jana nakuuliza kuwa Noah yuko wapi, na inaonekana hata chumbani kwake hakulala. Nimetoka kumwangalia hayupo.
Ulijaribu kumpigia simu labda?
Simu yake hapatikani.
Sasa kama simu yake haipatikani, atakuwa ako wapi?
Nani? Karibu pita kwazi. Ayub, kwema huko?
Si kwema kwa hema.
Kuna yapi tena?
Binti yangu iko wapi?
Sawa babe,
Hii ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi na sijui kwani roho yangu inakataa.
usiwe na wasiwasi wala usiwe na uoga kabisa, kila kitu kitakuwa sawa. Trust me.
Haya.
It's okay?
Sawa.
Sawa basi, ni wakati wako, unaweza oga ukajiandaa. Halafu kwanza uko na ninja, sababu tukitembea hapa inatakikana usionekane sura.
Niko nayo ninja.
Sawa basi, nenda ukajiandae, mimi nakusubiria tuondoke hapa. Sawa, nakusubiri. Okay.
Binti yako?
Ndiyo nakuuliza, binti yangu iko wapi?
Hebu njoo kwenye point, sijakuelewa ndugu yangu.
Jana binti yangu hakulala nyumbani na mara mwisho alionekana na kijana wako. Ndio maana nimekuja hapa unipe binti yangu niondoke naye.
Oh, kumbe ni hayo. Basi ndugu yangu, naomba uketi kwanza.
Hapana, tena haja kukaribishwa.
Tafadhali naomba kwanza uketi.
Mume wangu, mume wangu, haina haja kubishana.
Kama ni mambo ya watoto tutayazungumza.
Twende tukakae ili tupate kujua mtoto yuko wapi.
Naomba kwanza uketi.
Twende mume wangu.
Tafadhali. Nimekuomba, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Mimi ninachotaka hapa, nataka kuondoka na binti yangu. Sitaki kitu kingine.
Tukae kwanza mume wangu, tukae.
Sasa ndugu yangu, hali yako ni hali yangu. Mimi mwenyewe mtoto wangu Noah haonekani tangu juzi. Nikimuuliza mamake ananiambia tunapishana mlangoni. Lakini huyo mtoto mwenyewe hata leo asubuhi nimetoka kumwangalia chumbani kwake hayupo. Inaonekana hawa watoto wametoroka, wameamua kwenda kuanza maisha yao huko. Kwa hivyo naomba ushirikiano wako tuwatafute hawa watoto.
Mimi hiyo hainihusu. Ninachotaka mimi hapa ni kuondoka na binti yangu. Full stop. Kama haitowezekana, wewe ujumbe utafika polisi.
Kwa hiyo wewe kati yangu na yule pumbavu unampenda nani?
Mbona hilo liko wazi?
Nakuuliza Bi Waziri, kati yangu na yule pumbavu unampenda nani?
Nampenda Noah.
Hapana mzee mwenzangu, usifikie huko. Huko kwa polisi umefika mbali sana. Mimi naomba tu haya mambo tuungane sote kama familia. Mmefanya jambo la busara kuja kwetu. Tuungane tuwatafute hawa watoto. Huenda ikawa tukapata suluhisho mahali wapo. Kama wapo salama, basi mambo mengine yataendelea.
Mume wangu, punguza jazba. Naomba tushirikiane na wao ili tujue mtoto yuko wapi. Tafadhali mume wangu, nakuomba punguza hasira tafadhali.
Sasa tunafanyaje?
Mume wangu, bado una hasira, bado una hasira mume wangu. Punguza hasira mume wangu, ili tujue cha kufanya tafadhali.
Sawa.
Esther Kinde apigwa risasi.
Hiki tunaenda kufanywa slow. Sasa wewe ukienda,
Kana fujo kunikuwa hii.
yani fanya sasa, unaona hii scene ambayo huyu
Haina shida.
Huyu inakuja baada ya kuwa mimi nishavuliwa hii.
anakuja tayari, huyu ashavuliwa huyu.
Huyu anakuja ile
Haya, sawa. Huko nyuma basi, Chimami baby ondoka.
Kwa hiyo wewe kati ya
Ah, cut.
Oh, leo imekuwa busy.
Haiwi busy siku ile ambayo sasa tunapata kufanya activity tena masaa ambayo jua ni kali ndio sasa imeamua kuwa busy.
una shanga. Huu una
Zuia hivyo hivyo.
You know.
Haya, mtandio.
Taki mtandio ni ugusishe rangi.
Mchanga mchanga kidogo.
Kume?
Au mtandio uache. Kuchanganya mchanga.
Sasa aho haye machungwa kuchomwa ni mchangemo.
Poa sana.
Kwa hiyo
Nashangaa rada.
Nilikuwa kufaduka wala. Kufaduka haniamini kwa.
Wewe ulikuwa umekuja kuangalia?
Mimi nakaa mtu kupatikana. Yeah, and they're sweet, imagine. They're very sweet and tender. Very, very tender.
Wangu utasubiri sana.
Jamani, jua lanichoma jua.
Niambie. Si umsotiayo na 100.
Alafu hapo aliposimama kuna mteremko.
Anaongea hivyo kwa
Kumbudia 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 lakini kumbuza wakala.